Mike. Ni Mike pekee inayonipa ni Mike. Ni Mike pekee inayonipatia ni oh my goodness.
Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world where nothing.
Mike. Ni Mike pekee inayonipa ujasiri, hali ya kujiamini na kuhisi kwamba akili yangu imejaa kabisa elimu kubwa ambayo nitakaposimama mbele ya Mike kama hivi nitaiwakilisha, nitaiwasilisha, nitakupatia hivi kwamba ufaidike nayo. Mike. Ni Mike pekee inayoleta uhasama, chuki na hali ya kutokupendana pale kiongozi anaposimama mbele ya Mike kwa ajili ya kuzungumza maneno machafu, mabaya, yenye chuki ambayo itasambaa kwa wale ambao wanamsikiliza na moja kwa moja kushika mapanga kwa ajili ya kwenda kupiga watu, kuwaua, kuwatesa, huku vita ikisambaa duniani kote. Mike. Lakini ni Mike hii pekee ambayo viongozi wa dini watasimama mbele yake kwa ajili ya kupatanisha watu wote kwa pamoja, kuwafanya wapendane, kuwakumbusha kwamba Mungu anataka tupendane, tuwe na upendo, na kuwakumbusha tena kwamba tunapokuwa na upendo tutakuwa na amani katika dunia hii. Lakini ni Mike pekee inayowafanya waandishi wa habari wasimame mbele ya Mike kwa ajili ya kuwahoji watu maswali katika hali ya kutaka kujua kile kinachoendelea katika ulimwengu huu, aidha wanasiasa au watu wa kawaida, maisha yao ya kawaida. Wanahabari wanatumia mic. Ni mic hii hii ambayo kuna watu ambao wanapofika mbele ya mkutano kwa ajili ya kutetemeka, anaanza kupuliza. Na wachekaga hao watu mimi, kwa maana hao watu ni design ya kwamba wanahisi kwamba wakifanya hivyo wanaipatia mic nguvu hivi kwamba sauti yao isikike, kitu ambacho sicho. Mic. Lakini mic hii ambayo kuna wengine wauza sura kama mimi ambao wanapofika hapa hawatakuwa na chochote kile cha maana cha kuzungumza, lakini watajifanya kwamba wanaanza na hello, mambo vipi, na kuongea vitu vingi ambavyo vina maana. Lakini mic hii, hata mimi ambaye najihisi kwamba nina uhakika kwamba ninazungumza kitu cha maana, inaweza kanifanya nikaongea maneno mengi sana, kwa maana najiambia kwamba bana, niko mbele ya mic na kila mtu ananisikiliza, huku nikajisahau kwamba I'm running out of the time. Mic. Kuna faida ya kutumia mic. Yep. Kuna faida kubwa sana ya kutumia mic. Na ndio kwa maana nakualika ndugu msikilizaji, mtazamaji, karibuni sana. Hii hapa ni Red Pro Media na kwenye mic ni Boss Elvis. Na kukaribisheni sana tena sana tena sana tena sana. Najua mmenimiss tena mmenimiss sana, kwa maana nimekuwa na muda mrefu sana ambao nilikuwa sipo mbele ya mic, na yote ilitokana na kwamba nilikuwa na vitu vingi sana ambavyo nilikuwa navifanya. Tulisafiri Portland, tumesafiri Kentucky, tumesafiri Seattle, tumesafiri Idaho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza movie ambayo inaitwa Dissembless. Part 1 ipo YouTube. Na nashukuruni sana, nawashukuruni sana nyote ambao mmepata nafasi ya kuiangalia movie, na kila leo mmekuwa mkiomba kwamba part 2 ije. Na waahidi kweli kwamba part 2 itakuja. Unaweza kujisikiaje kukutana na mtu ambaye anataka kubadilisha maisha yako?
Kubadilisha maisha yangu like what?
Yeah. Okay, najua wengi wenu sana mmechoka nayo maisha kuwa naamka kila siku asubuhi kwa ajili ya kwenda kufanya kazi.
Yeah, of course.
Na nimeambiwa kwamba wewe ni mmoja kati ya wale ambao wanaamka sana mapema kabisa kwa ajili ya kwenda kupambana na zile nyama zile za kwenye company.
Ya yote ni maisha.
Ya yote ni maisha, hata mimi pia nilipitia huko. Lakini by the way, nataka nikupeleke shule. Part 2 itakuja muda si mrefu. Kwa maana vitu ni vingi na tunataka kuhakikisha kwamba vitu tunaviseti pamoja viwe sawa. Na baada ya hapo tunawaleteni part 2. Kwa msijali kabisa, ondoeni shaka kabisa. Lakini sio ndo lengo kubwa ambalo limenifanya nisimame mbele ya mic kwa siku ya leo. Nimesimama mbele ya mic kwa nia na madhumuni ya kuwakaribisheni tena kwamba tumeanzisha kipindi kizuri sana ambacho tutakuwa tunawaalika watu wa aina tofauti tofauti, wanawake kwa wanaume, wababa kwa wamama, wakubwa kwa wadogo, ambao wamepitia changamoto nyingi sana za mapenzi. Na wakawa labda na story fulani ambao wangependa kushare na sisi. Tutakuwa tunawaalikeni nyote hivi kwamba mshiriki katika vipindi vyetu vya Red Pro Media kwa ajili ya kuzungumza. Kwa siku ya leo tuna mwanadada fulani ambaye jina lake anaitwa Rachel, Raheli au Rachel kwa wale ambao wanaongea Kifaransa. Amepitia vitu vingi sana ambavyo ni vya kuumiza katika stori zake za mapenzi na angependa ashare na sisi. Kwa hiyo nikualike tena na tena kwamba ungana na sisi hivi kwamba tumsikilize Rachel mwanzo mwisho kabisa wa matatizo ambayo alipitia katika mapenzi. Hii hapa ni Red Pro Media na kwenye mic ni Boss Elvis, the president of Upcoming Star. Mrega wa asili ndo mimi hapa mzee baba.
Jichanganye na Red Pro Media. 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 Media.
Sister, mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa?
Namshukuru Mungu.
Unaendeleaje?
Niko poa. Kwa jina naitwa Rachel. So wengi wamezoea kuniita Rachel.
Okay.
Ya naishi Portland, Oregon. Ya njo nyumbani kabisa.
Portland, Oregon ndo nyumbani. Hivyo ni mtoto wa ambaye yupo kwenye familia, baba na mama, au tuambie kwanza kidogo little story about you.
Okay. Kuhusiana na familia yangu, ndio mie ni mtoto wa kwanza kwenye familia yangu, ila kwa bahati mbaya babangu alishafariki.
Yeah. Oh, I'm sorry.
Ya babangu alishafariki, so nililelewa na bibi yangu, sikulelewa na mama au baba. Ya hadi nimekuwa na miaka sijui 10, sijui 10 na pa 10 na 10 na pa 10 na 11 hivi ndio nilikuwa kumjua mamangu mzazi.
Okay. Yeah.
Yo so hiyo kipindi ikapita, ila nilikuwa naishi tu na bibi, then nikatoka kuishi na bibi nikaenda kuishi na mama mkubwa hadi now.
Okay. Kwa hiyo mpaka saizi bado haujawahi kuingia kwenye mahusiano kama labda yani tuseme kuoa, kuolewa. I mean haujawahi kuolewa mpaka saizi toka.
Bado sijawahi kuolewa. Yeah. Sijawahi kuolewa ila nishapitaka mahusiano like ya ki boyfriend and girlfriend. Yeah.
Na kwa sasa hivi status yako ipoje? Upo kwenye mahusiano ama nini?
Nawezi kusema niko kwenye mahusiano. Tena nawezi kusema siko kwenye mahusiano, but bantu wachukulia kama niko kwenye mahusiano.
Okay, kabla tujaingia kwanza kwenye mahusiano, turudi kwanza kwenye lugha. Hivi unaongea lugha ngapi?
Kama lugha nne.
Lugha nne.
Yeah.
So lugha yako kabisa ambayo unaongea vizuri zaidi ni lugha ipi?
Kikasai.
Kikasai. Kwa maana wewe ni Mkasai.
Kabisa, wa baba na mama.
Okay. Jambo wanasemaga Mkikasai? Eh?
Jambo wanasemaka je Mkikasai? Kufuatana na mtu mwenyewe unasalimia, kama ni mkubwa, kama ni baba, kama ni mama, kama ni kaka, kama ni rafiki yako, so ila kama ni mama namsalimia like wetu wa mama.
Yeah. Okay. Yep. Yep. Wetu wa mama. Baba, wetu wa baba.
Wetu wa papa.
Wetu wa papa. Asante. Asante.
Asante. Mi najua tu kusema merci.
Oh, Mexi. Na Mkikasai pia.
Yeah, so.
Wow. Okay, nakupenda.
Ndi mukunanga.
Ni mkunanga. Ni mkunanga. Unamalizia na nga?
Ndi mukunanga.
Nji mkunanga. Nji mkunanga. Nakuchukia.
China mukunanga.
China mkunanga.
Yeah.
Wow. So, nakupenda?
Ndi mukunanga.
Nakuchukia?
China mukunanga.
Oh, okay. Kwa hiyo I say Kikasai. Na tofauti na Kikasai unaongea lugha ipi nyingine?
Naongea lugha ya Mzambia.
Zambia.
Naongea Lingala kidogo. Alafu na Kiingereza kidogo.
Kwa hiyo wewe ni mtu wa Mbote Malamu za Kitoko pona nini?
No, nimesema naongea kidogo.
Okay.
Sio sana.
Na mimi pia naongea, yani ile niongea tu ndo nimeongea, ndo na basi najua kuongea.
Ah, okay.
Mbote Malamu pona nini za Kitoko, Libala Mwasi oyo,
Ah. Yeah.
Hapo hapo ndo nimemalizia na ndo najua hivyo. Unajua mimi najua Lingala sana.
Yeah, ndio vizuri.
Ya hiyo niliongea ndo najua yani. So kwenye swala la Kiswahili, kule Kasai wanazungumza Kiswahili.
Nope.
So ulianza kujifunza Kiswahili ukiwa na miaka mingapi?
Because nakumbuka niliingia Mzambia ilikuwa 2010.
Okay.
Yeah, 2010. Ila sikupita mkempi direct.
Yeah.
Nilikala pale town. So nilitoka town kama 2011 ndio nikaingia mkempi.
2011, okay.
So mkempi same tulikuwa naishi sie palikuwa Wakasai wa mingi.
Yeah, Wakasai wengi, yeah, okay.
So palikuwa Wakasai wengi, so Kiswahili kidogo mnaweza mkakisemea kukanisa au shule, but shule hapakuwa nasomesha Kiswahili, palikuwa nasomesha lugha yabo na Kiingereza.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo,
So Kiswahili sana sana nimekuwa kujua Kiswahili hapa nimekuwa huku.
Umeshafika Marekani.
Yeah.
Ndio umeanza kujifunza Kiswahili na kukijua vizuri kama vile jinsi unavyoongea.
Kwa.
Okay. Kwa hiyo umejua Kiswahili, I mean umekuwa na ile hamu ya kuanza kuongea Kiswahili, umeshakuwa mtu mzima sana.
Yeah.
Wow. Hapo hapo kwenye swala la Kiswahili, kuna video kidogo ambayo tuliupload kwenye YouTube na watu wameanza kutolea comment kwamba bana hivi mtangazaji gani ambaye hajui Kiswahili, vitu kama hivyo. Ulijisikiaje kwanza kukutana na comment kama hizo? Kwa maana watu walikuwa wanakuangalia bana, sasa inakuwaje msichana mrembo alafu hajui kuongea Kiswahili?
Sasa kusema ile makomenti mimi siyaiona. So inapasha wanielewe. Mie kwetu Kasai tuongeake Kiswahili. So Kiswahili nimekuwa kukijua kupitia mimbo ya Kiswahili na kupitia marafiki wa Kiswahili.
Okay.
Ndio walikuwa kusawisha kidogo nijue Kiswahili, ila Kiswahili sio lugha yangu.
Yaani Kiswahili sio lugha yako kabisa.
Yeah.
I say, lakini hata hivyo unajikaza sana. Yeah, turudi sasa kwenye mahusiano, eh? Mara mwisho uliwahi kuniambia kwamba ulipitia mahusiano kidogo ambayo ilikuvuruga kichwa sana. Na sisi kama kawaida yetu sisi ni wakoji kwa kuuliza, tunauliza mpaka tu, kwa maana kupitia kwako maybe tutajifunza baadhi ya vitu.
Yeah, bila shaka.
Kwa nini unaona kwamba ni mahusiano ambayo yalikuumiza sana?
Okay, kwa nini niliona ni mahusiano yenyewe iliniumiza sana? Kwa juu ule mwanaume ilikuwa very hard kumkubali kwetu.
Yaani alikuwa amepingwa sana nyumbani kukubalika.
Yeah, ilikuwa very hard nyumbani kwetu.
Alikuwaje? Alikuwa mweusi sana kukuzidi? Maana yake ukiangalia wewe mweupe,
No, sio mweusi. Alikuwa mweupe tu. So the things walikuwa nasema ni mfupi kwangu.
Kama wewe.
So wananiambia like, wewe mwanamke mrefu afu mzuri unaenda kuleta mwanaume mfupi, because mamangu mkubwa anakuwaka akwake napenda wanaume ya kibembe.
Okay.
Yeah, so ndio alikuwa like unaenda kuleta mwanaume mfupi nini nini, mso maneno mengi, ila mi kama mwanamke nilimpenda mwanaume wangu, afu nilijitahidi nikatumia nguvu yangu yote juu chini, nikamwaminisha nyumbani because mimi nilimpenda.
Yeah.
Yeah, niliwaaminisha nyumbani. Ikakuwa kutokea kwa juu mimi nimempenda, so ilibidi na familia wamkubali na wao wampende.
Yeah.
Yeah, so ndio ilitokea vile.
Nikampenda, nikamwaminisha, nyumbani kwetu akamkubali. Akaniambia sasa mi nataka nifike nyumbani kwenu. Anaishi Texas.
Okay.
Yeah. Akaniambia mie nataka nifike nyumbani kwenu. So nilikuwa kama ningali naoga kidogo.
Yeah.
Kumleta huyu mwanaume nyumbani kwetu, sijui anaweza niua.
Okay.
But kwa kusema kama ulishapendwa, utakuwa kama mtu mwenyewe haonaki tena. Nilimpeleka mwanaume nyumbani kwetu. But the day alienda nyumbani kwetu, alikuwa amekunywa pombe.
Wow.
Yeah.
Yaani siku ndo ile amekuja na kati ndo hivyo ameshaanza kukataliwa. Au ndo bado kwanza walikuwa hawajamuona?
No, mie na mwanaume, okay. Tulianzaje? Mi sikukuwa namjua, yeye hakukuwa ananijua. So ilikuwa like, can I turn off my phone?
Okay.
So ilikuwa like rafiki yake ye kampigia simu like, nimeona moya dem nini nini nampenda nini. So rafiki yake akamwambia okay, kama unasema vile because na mimi namfahamu naweza kuniunganisha. So ndio gisi tuliunganishwaka, tukaanza ongea, tukaanza ongea.
Yeah.
Ya njo ikatokea kupendana nini. Karibu half year, kama miezi 10 or 9. Tulikuwa tunaongea, tulikuwa tunaongea. Sasa mwenzangu akawa kuniambia, mie sasa nataka nifike nyumbani. Nikamwambia hauwezi kafike nyumbani, mimi bado sijakuona hivi live. So inabidi unakuya, nakuwa nakuona live. Akasema okay, hakuna tatizo, tafanya nini? Nitakuyaka. Then tukaanza ongea, tukaanza ongea. Mimi nikakuwa support ya mwanaume wangu kwenye familia yake.
Okay.
Inakuwa hela ya matumizi ni mie.
Yaani hela ya
Familia yake ni yenye iko Afrika, yeah.
familia yake. Okay.
Hela ya matumizi inakuwa ni mie, hela ya chakula inakuwa ni mie. So I was do everything because nilikuwa nampenda mwanaume wangu.
So you did everything
Yeah. Hadi ikafika wakati kipindi amekuya kwetu like alikuwa na friends wake amekuwa kumpeleka, afu ameisha kunywa pombe. Ikafika hapo ila mamangu kidogo hakufurahi njua hali yenye alimuona nayo. Afu hata mimi mwenyewe sikufurahi kwa anakuya kwetu anilete, yeah, for the first time aniletee ile heshima hapana, amekuya mwenye kulewa afu anaanza kuongea ongea sana.
for the first time.
So ilikuwa hata kwangu pia haikuwa heshima, ila ilikuwa tena njoo basi utafanyaje?
Shapenda.
Yeah. Akakuya kwetu afu baadaye hapo akarudia akanipigia simu, nimepata tatizo ya hivi na hivi, moja mbili tatu, unikopesha hela. I'm like okay, I can do it. Nikatoa hela nikamtumia mwenzangu.
Ukawa umemkopa pesa ngapi vile yani?
Yeah, nikaona mkopa hela 800.
800. Wow.
Nikatoa hela
Si cheki nzima hiyo umetoa unampatia mtu.
nikaenda ku Western Union, nikatuma ile hela ikaenda. After that akanitumia tena simu, unikope 200 ninunulie mamangu simu. I'm like okay, no problem, nitanunua, sitakukopa, nitanunua.
Na vile pale mmeshakuwa muda mrefu kidogo kwenye mahusiano.
Karibia mwaka kasema okay, nitafanya, nitanunua, sitakukopa.
Okay.
Then niko na do all that things, my mom ana na ile simu ya mkubwa, ila naenda kununulia mamake ya mwingine mtu.
Yaani mamako mkwe ambaye ndo mamako mkwe.
Ya okay, nitasema mama yangu mkwe, nikaenda yeah.
Ambaye angekuwa mamako mkwe, unaenda kumnunulia simu ya kifahari 200 in Africa.
Ya 200. Yeah.
Lakini mama yako anatumia Nokia ya tochi.
Mamangu ana simu, anahangaika kuongea na mimi.
Shuka na maandiko. Okay.
So I was do everything, nilikuwa nafanya kila kitu kwa mwanaume. But the day ikatokea, sijui mwanaume alichanganyikiwa na nini, akaenda kuniunganisha na ex wake.
Akakuunganisha na ex wako how? Eh?
Sijui kama
Na remember umeniambia kwamba anaishi Texas, wewe upo Poland, right?
yeah. Na ex wake moya anaishi Texas, alikuwa anaishi Texas.
Pale pale ambapo alikuwa anaishi kwenye ule town.
Ule alikuwa anaishi Dallas, ule anaishi Houston.
Houston, okay.
So, sijui kama walikuwa wanaongelea nini, kama walikuwa wanaongelea kuhusu mie. Afu ule dada naye alitokea Zambia. Akaona ule kaka, sijui kama alimuonyeshaka picha yangu, mimi hata sielewi.
Okay.
Kuongea kwao, so vile alimwambia ule dada kama na mimi nimetokea Zambia, afu ule dada naye ni Mkasai.
Yeah.
Akasikia no, mbona huyu ni mdoko yangu? Why nisiongea naye? Ule dada akanitafuta kwenye simu, akamlomba ule namba yangu.
Okay.
Ule akatoa namba yangu akamtumia. Nikaona nilikuwa naongea na moya rafiki yangu, nikaona namba ya mpya inaniita.
Yeah.
Nikawa najiuliza huyu ni nani? Na sikupokea pale pale. Nilikamata kitu kia masaa 3 hivi. Niko naongea na rafiki yangu mwingine. Afu nikasema no, hivi ameniachia hata message asema nikimaliza ni mcall, let me call her, maybe eko na important things anataka kuniambia.
Yeah. Okay.
Nikamcall kina dada. Dada akaanza kama kuniuliza pale, wewe ndio Rachel? Nikamwambia ndio, mimi ndio Rachel. Oh, wewe ndio una date mtu fulani? Nikasema ndio, mimi ndio na date mtu fulani. Dada akaniambia ule mtu ameniambia nikwambie hivi, wache kumsumbua, mie ndio mke wake.
Na ndo ex wake huyo.
Ndio ex wake.
Okay.
Amemwambia sema mwambie Rachel ache kumsumbua, mwambie sema wewe ndio mke wangu. Ndio dada akaniambia kwa juu ameniambia wewe ni Mkasai afu wewe ni mdogo wangu, nataka nikufanye nini? Nikupatia my advice kidogo.
Okay.
Kasema okay, bila shaka dada ongea, niko kusikia. Dada akaanza kuniambia inabidi ufungue macho, ule mwanaume mamake alishamuoa. Alituma hela kwa Afrika, mamake akaenda kumuoa.
Hebu nirudie kidogo kidogo hapo. Ulizungumza kwamba yeye alikupigia simu alafu akamwambia kwamba eti yeye ndo.
Ya, asema mwanaume amemwambia asema yeye aniambia kama yeye ndio mke wake.
Okay.
Ya. Joy akaniambia, akaanza kuniambia ule mwanaume alituma hela Afrika, mamake anaenda kufanya nini? Anaenda kumuoa. Sasa it was not easy kwa mimi kuaminia vyenye alikuwa ananiambia.
Okay.
It was not easy. Nikasema like what? Okay. Nikampigia mwanaume. Mara kwanza kupokea, nikampigia mara pili, akupokea tena.
Okay.
Nikampigia dadake. Dadake akanidanganya. Kumbe dadake alishajua ukweli wote, ila ananificha. Naongea naye kila siku, ananificha. Mamake alinipigia like today, ananiambia niko na njaa, natoka mkazi nimechoka, nikaenda kumtumia hela ya chakula. Kumbe alishajua kenye ameshafanya, ila wananitia mie pale wakaanza kuchezea na kuanza kubalisha sasa. Then ule dada akwacha. Na siku ule mwanamke alifikaka hapa Amerika, ule dada akaniita. Akaniambia, Rachel, unajua nini? Nimekwambia unatakiwa uwe makini. Ule mwanamke alishafika hapa Amerika. Na ule mwenyewe kama njoo bwana yako alishaenda kumpokea mwanamke ni wa hivi na hivi wa hivi na hivi. Sasa nikaona mwanaume amepost kwenye Facebook yake, ametia picture eko yeye na ule mwanamke na mtoto mwenye alizala nje ya ndoa.
Okay.
Sasa kwa jua amejua mie maneno ya Kiswahili na kwa inanipita kidogo, afu akaamua andika kwa Kiswahili.
Okay.
So nikapitia kwenye ile nani yake ya Facebook, kwenye post yake ya Facebook, nikaanza kuangalia na ile ma comments, watu wana comment pale nini nini nini. Pamoja walikuwa na comment kwa Kiingereza, pamoja wana comment kwa Kiswahili.
Wana comment good job, courage.
Pamoja wanamwambia congratulations kwa ku get marriage, whatever what what.
Oh, okay, okay. Hebu nataka nikurudishe kidogo nyuma.
Kasema mimi.
Maanake hapo ndo hivyo, maanake kwamba ameshakuwa na mwanamke mwingine.
Alishaoa tayari.
Ameshaoa. Okay? Sasa nataka turudie nyuma. Mahusiano yenu ukiwa mlivyokuwa mbali, yeye yupo Texas na upo hapa Poland. Mlikuwa mnazoea kutembeleana? Uliwahi kwenda kule kwenda kumuona au haujawahi?
Sijawahi.
Lakini alikuwa anakuja huku
Jo yenyewe nimekwambia alikujaka only one day, one time, akafika nyumbani kwetu ameshalewa.
only mara moja. Yani only once. Okay? That's all.
That's all.
Hakuwahi kufika tena.
Nope.
Wow, na mkakuwa kwenye mahusiano for like a year.
Yenye Na yenyewe ilikuwa yeye kuya tena, Ndio yenyewe ila alishafanya nini? Alishatuma hela afu kila walishamuoa, mwanamke alishakuya. Sasa anashinda niambia ukweli.
Okay. So maana yake alikuja mara mbili.
No, yenyewe ilikuwa ya kuja mara pili. Ndio yenyewe tayari mke wake alishakuya.
Okay.
Yeah.
Sasa mahusiano yenu yalikuwa ni mahusiano yenye furaha au kila wakati mlikuwa mnagombana?
Kwa kusema kipindi nilikuwa na mahusiano na ule mwanaume, nilikuwa sijui kuongea.
Yeah. Ulikuwa hujui kuongea.
Yeah. So mimi nilikuwa nafikiria like
Well, as long umesema ulikuwa hujui kuongea, naona nao utakuwa umeshajua kuongea.
now unajua now no, now kwenye mahusiano sina mtu hawezi kunitania because ile mahusiano nilikuwa na ule mwanaume alikuwa ananifokea hadi nalia.
Okay.
Anaweza kunifokea by no reason.
Yeah.
Nampigia simu anaanza nifokea. Sasa naanza kujiuliza nimekosea wapi? Sijui hata makosa yangu. Nikaanza lia hivi, nikamwambia okay, kama nimekosea unisamehe. Au kama nimekosea uniambie nimekosea wapi, nijirekebishe. So kwa kusema mwenzangu alikuwa ameshajua ile nani yake alikuwa ashafanya, hakutaka kwa mkweli kwangu.
Na ulivyokuwa umemkabidhi moyo wako, okay? Hadi kufanya yoyote ambayo ulikuwa unayafanya kwa kutuma pesa Afrika nini, eh? Upande pia wa familia yako, yeye alikuwa inaonekana wewe tayari ulikuwa umeshajuana na familia yake. Upande wake je, hata kama ndio hivyo mara kwanza alikuja na alikuwa amelewa, aliendelea basi kujitahidi kwamba akue basi hata na relation na ndugu zako, wadogo zako, mama yako mkubwa au mama yako mdogo, mama yako mwenyewe, babako, whatever?
No, hajawahi kuongea na mamangu, ila alikuwa anaongea na wadogo zangu.
Na wanapiga story sana tu wanafurahi.
Yeah, alikuwa anaongea na wadogo zangu. Sio kusimu yao, but alikuwa anaongea na sometime kusimu yangu. Sana sana alikuwa anaongea na mdogo wangu mwenye amenifuatia. Njoo hapo bingine wa kidogo walikuwa nakwambia dada, achana na huyu mwanaume, atumani kama iko serious.
Yeah. Okay.
So nilikuwa like, basi mimi nishakupenda, nitafanyaje? Sina sure.
Okay.
But ndio ilifikiwa wakati na mdogo wangu mwenye amenifuatia ndio alikuwa amemkubali sana na alikuwa anamsemea sana. Yaani nikitaka kuongea hivi like huyu mwanaume yuko ananicheat, ananiambia no dada, mbona unamwazia mwenzako vibaya?
Yeah.
Kumbe mimi nisha kuona like no, huyu mwanaume yuko ananicheat. So the day alipost ile picture kwenye nani yake, nikampigia dadake.
Okay.
Nikamuuliza huyu kakako amepost ni nani? Dadake akanidanganya. Ndio dede nilisilikaka, nikamblock dadake, nikamblock mamake, nikampigia yeye simu.
Yeah.
Kwa hiyo siku alipokeaka, nikamuuliza, bwana, mwenye anaposti ni nani? Na kama ulishaoa, naomba uniambie ukweli. Usiwe unanipotezea muda. Mwenzangu akaanza kulia kusimu. Akaniambia hivi, mimi yule mwanamke simpendi. Kwanza ngali natoka Mwafrika ananuka, na mamangu ndiye amenioa ule mwanamke, sio choice yangu.
Akingali anatoka Mwafrika ananuka.
Yeah.
Alikwambia kweli hivyo kwamba eti bana yule mwanamke hampendi na akingali bado anatoka Mwafrika ananuka?
I swear. I swear. Nikiwa nadanganya, babangu alamke kaburi.
Na akasema tu ni mama yake ndio alimemuoea.
Mamake ndio amemuoa, ye ampendi yule mwanamke.
Na so alikujaje, alifikaje hapa kwenye kwani alimfanyia reunification au alikujaje? Alikuwa na kesi akakuja nayo?
No, si walikuwa mkempi.
Walikuwa mcamp, okay.
Yeah, so I don't know.
Camp ya camp ipi? Okay.
Yeah.
So manake kwenye zile harakati ndio mama yake pia bana unataka kwenda kule kuna mtoto wangu, moja tukoe alafu tutaenda kukutana na mtoto wangu kule.
Yeah.
Kosa ndo mwanaume naye pia akakwambia kwamba eti bana yule mwanamke bado ananuka.
Bado ananuka, mimi simpendi, bado mshamba.
Na ndo akawa analia kwenye simu.
Akawa analia kwenye simu.
Okay.
Sasa mie tena nika feel bad.
Uka nini? Uka feel bad.
Nikasikia vibaya. Nikaanza kumwambia basi unisamehe. Unisamehe kwa mimi kukuuliza hii manani, unisamehe sana. Ilikuwa usiku kama maziwa 1.
Yaani saa 6 saa 7 hivi.
Tukaongea, Tukaongea, tukaongea ziko 3. Kaamka asubuhi. Asubuhi kama 5 o'clock in the morning akanipigia tena simu. Sasa sijui alikuwa ameshalewa sana, akatu connect. Mie yeye na ule mwanamke wake.
Wow. Yaani alikuwa mlevi mzuri sana.
Sasa mkiwa aliunganisha mie yeye na ule mwanamke wake, mi niliona tu nani mbili imetoka kwa simu yangu.
Okay.
Sikupokea. Nika hang up. So wakati ni hang up, nikaona mko eko busy. Unaweza ukamcall kitu kia 2 hours eko busy. Na baadaye hapo kama itakutokea bahati mbaya au bahati nzuri anakupokea, anakudanganya nilikuwa naongea na mamangu.
Yeah. Yeye maana yake huyo.
Ye mwanaume huyo.
Okay.
So tunaikala siku zinazidi enda, mwanamke akanitumia friend request kwenye Facebook.
Ule mwanamke ambaye bado ananuka.
Yeah.
Okay.
Akanitumia friend request kwenye Facebook, alishatia picture ya bwana. The day like tomorrow ndio Valentine's Day. Na mimi nikampokea. Nikampokea, mwanamke akanipigia simu kwenye video call. Tukaongea, akaniambia nakupenda, napenda kakangu akuoe, nini nini nini. Na mimi nikacheka tu nikamwambia sawa. Sikumuuliza chochote. Na hadi leo sijawahi kumwambia yule mwanamke kama mimi nilipendana na yule bwana yake.
Okay.
Yeah.
Lakini inaonekana yeye alikuwa amejua kwa sababu ndio hivyo alikuwa labda na
Sijui kama alikuwa anajua.
Hawezi kama labda inawezekana pia alikuwa anakuchezea siasa vile.
No. Alikuwa bado ingali kwa hajaenda kwa bwana.
Oh, okay.
Ya, njoo alinipigia simu. Nakumbuka alinipigia simu kama mara ngapi hivi ananipigia simu. Nikawa naongea naye kama kawaida.
Hebu turudi kidogo tena nyuma kwanza, maanake kuna vitu nataka niviweke sawa. Zile pesa zako alizienda kuzifanyia nini? Zile ulisema kwamba dola 800 na 200, baadaye 200 ukanunua simu, right? So ulitumaga tu moja kwa moja kaenda kununuliwa simu kule.
Yeah.
So zile pesa alikuwa amekudai, alikuwa anadaiwa deni ya, kwa sababu najua ukimkopa mtu utamuuliza kwamba pesa zangu ni za nini?
Alikuwa analipa child support.
Child support ya yule mtoto ambaye ndio yuko naye huko.
Yeah.
Aha.
So alikuwa analipa child support. So nadhani alichelewa miezi nyingi bila kulipa.
Bila kulipa.
So mamake ya mtoto akaenda kumstaki.
Akamwambia changu ni changu, utanipa tu.
Yeah. Ndio akanikopa like unikopeshe kwa 800 nitakuwa nakurudishia kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Yeah.
Mpaka leo alikurudishia ngapi?
Okay, ningali naenda na story afu nitamalizia.
Oh, okay. Okay.
Yeah. Tukaongea na mwanamke, nikamuuliza huyu ndio bwanako? Akaniambia ndio bwanangu.
Okay.
Nikasema sawa, mzuri. Na mimi sikumwambia chochote. Tukazidi ongea, mwanamke akaanza kuniambia mie no Rachel, mimi nakupenda, kubali tu kaka yangu akuoe nini nini.
Yeah.
Nikawa naongea, nikamwambia kaka yako akuoe. Anyoe, sijakuwa ready. Sijakuwa ready kuolewa na roho yangu haiko tayari kupenda tena sasa hivi. Nikampigia mwanao. Nikamwambia hivi, unajua michi na michi haiwezi kapatana. Ila sie watu kuna sehemu tunaweza tukapatana. Na uko na mtu wa kukusaidia pale, mimi ndio niko pale. Utahitaji msaada wangu. Kuliko tuachana mgomvi, afadhali tuachana msalama. Kama pombe ilikuwa inamchanganya au alikuwa amepewa maneno na bantu ya Oregon, I don't know. Mwanaume akusikia yake mwenyewe, mimi nilikuwa namwambia. Tukikala one week hakuna kuongea, nikaona Saturday morning ananipigia. Nikawa najiuliza huyu kuna nini?
So Saturday in the morning anakupigia.
Yeah, Saturday asubuhi akanipigia. Nikawa najiuliza huyu kuna nini kwa leo ananipigia? Tukaongea, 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 nikaona mchana tena akanipigia. Usiku akanipigia. Ila ananipigia usiku ananiambia nenda kwa mwanamke wamrudishia mali yake. Kumbe kunaenda kwa mwanamke akachukua mwanamke.
Wow.
Yeah. Ananiambia hivi, mimi nisha kumwambia wale wazazi yake na ule mwanamke asemi ule mwanamke simpendi, mimi naenda wanirudishia mali yangu kwa bure wakakake na ule mwanamke nitafanyaje? Nitawafungisha.
Okay.
Kumbe ndio yuko naenda kubeba mwanamke.
Amweke sandani.
Yeah. Na mimi nikasema okay. But venye unataka kufanya vya kufungishana sikubaliana navyo. Wewe kama Mungu naenda kuchukua mwanamke wako, uniambia tu ukweli. Usinidanganye. Niambie tu ukweli like bwana. Mimi hapa naenda kufanya nini? Kuchukua mwanamke wangu.
Mwenzangu kanidanganya, akuongea ukweli. Tulikuwa tu, alikuwa yeye na drive, tuko naongea kwenye video call. Ikafika wakati nikamwambia bwana, acha mimi nilale, nimechoka. Tuka hang up, nikalala. Ikakucha asubuhi. Pale ikakucha asubuhi nikikala because nilikuwa namuelewa sana. Yeah, nilikuwa namuelewa sana. Juu nilikuwa naona like mimi nimetoka kukazi nimechoka, sasa nianza kumsumbua mwenzangu, mwenzangu naye sasa anachoka. Juu naye anatumika.
Yeah.
Nilikuwa namuelewa sana, so nikasema ananiambia ata drive kwa masaa kadhaa hivi. So nianza kumpigia pigia nitamsumbua.
Okay.
Nimwache afanye nini?
Alale.
Atulie, afu baadaye yeye peke atanipigia.
Yeah.
Nikaikala hadi 12 ya usiku. Hakuna text, hakuna nini, kimya.
Okay.
Nikawa najiuliza why? Kunatokea nini? So mimi nikawa siko salama tena. Nikawa nahangaika kuna nini? Nikaikala nikasema no. Nataka nijue ukweli wenye kwa naendelea hapa katikati, hapa chini sijui kuna nini. Nikampigia mwanaume. Sijampigia, nikamtumia message kwenye WhatsApp. Nilikuwa sijui kama mtu akikublock kwenye WhatsApp itakuwaje. Nilikuwa sijui. Nikamtumia message. Message tangu nilituma like 12 ya usiku, message haiyafika, hayajibu. Nikasema kuna nini?
Yaani haijaonyesha zile tiki mbili.
Nope. Nikaanza kujiuliza kuna nini? Nikapima kumpigia, kumbe alisha ni block kote. Nikapima nikapima. Nikaona hainijenga.
Okay.
Nikasema no. Namba yake nilikuwa najua mkichwa. Nikakamata simu ya mamangu. Nikatia namba yake. Nikiingia kwenye WhatsApp. I'm like, what? Really? Naona au sioni? Nikasema okay.
Ukaona nini? Ukaona nini?
Nikaona nimetia picture iko yeye na ule bibi yake.
Okay. Na ndio kwenye simu yako yote na huna uwezo wa kuona kwa sababu isha kublock.
Yeah.
Ila kwenye simu nyingine ulivyoweka namba kila kitu wazi.
Nikaona kule. Nikampigia kwenye simu ya mamangu.
Ili ndio ambao wabembe tunasemaga bwase bwase yani, eh?
Nikampigia kwenye simu ya mamangu. Akapokea. Si unaona ni new number?
Okay, yeah.
Akapokea. Nikamuuliza, oh, simu yangu inakuwa puchungu?
Okay.
Hapana, ningali busy, subiri nitakupigia. Sawa bwana. Nikakata simu. Nikamsubiria atanipigia. Kaikala 12 ya usiku. Tuesday hiyo sasa. Ikafika hadi 12 ya usiku nikasema no, mbona sielewi? Nikaenda nikamblock kwa ile namba ya mama juu akipiga kule mama anawezi kwa kwanza foka. Nikatia msimu ya mdogo yangu sasa. Nika nani tena hivi? Nikaona alishabadilisha tena ingine picture. Maybe na ule bibi yake. Nikawa nachanganyikiwa nikasema mbona?
Yaani inakuwa sasa ndio kubadilisha badilisha tu, eh?
Aha. Nikawa nachanganyikiwa nikasema mbona sielewi game yenyewe inachezeka hapa chini.
Na kuna hili swali nitakuuliza na nitapenda unijibu, okay?
Sawa.
Alafu ndio unaendelea. Ulivyokuwa unamuona yule mwanamke kwenye zile maprofile, eh? Na ukijicompare na wewe, ulikuwa unamuona kwamba ni mwanamke mzuri, eh? Mwenye muonekano mmoja safi sana. Just be honest.
Okay.
Sio kwa wivu au kwa nini, ongea tu.
No, no.
Eh.
Mi sinaka naye wivu ule mwanamke, sinaka naye wivu.
Yeah. Okay.
Yeah. Okay, mi naweza kusema mumie, naweza kusema like kwa mie hakukuwa mzuri ila kwa mwenye naye ni mzuri.
Okay.
Yeah. So, nadhani nimekupa jibu.
Alikuwa mweusi?
Yeah, ni mweusi.
Ukimwangalia muonekano, maumbile, vitu kama hivyo, ukijicompare na ninyi wawili, alikuwa kwenye, how can you say?
No. Mi hawezi kanifikia ule mwanamke.
Aweza kufikia.
No.
Okay.
Kwanza alikuwa ingali tu na akili ya akili ya kishamba shamba yenyewe bwana yake alisema.
Ile yani alikuwa bado ananuka.
Yeah, sitajua kama alikuwa ingali bado ananunga juu mimi sijawahi kukala naye. Sijawahi kukala naye.
I say okay.
Yeah. So, jo nikaona ile ma picture, nikampigia simu. Kwa simu ya mdogo yangu. Kapiga simu, nikapiga simu, nikapiga simu, nikapiga simu wenzangu, iko nakata simu apokee.
Aishajua kwamba huyu jamaa yuko anatafuta kwenye new numbers huyu.
Anakuwa Nilikuwa nampigia kwenye WhatsApp ya mdogo wangu.
Okay.
Nikijua najua badoko yangu wote.
Yeah.
So nikawa napiga simu, akawa apokee. Nikapiga simu, nikapiga simu, nikapiga simu, nikaona apokee.
Yeah.
Nikaanza kumtumia ma voice. Jamaa akakuwa kunijibu hivi: "Kama unapenda kuongea na mie, excuse me. Kama unapenda kuongea na mie, piga kwenye video call, ongea na mke wangu."
Okay.
Nikazimia kwanza. Mke wako?
Wow.
Hey.
Yaani ulivyokuwa unajifanya kwamba hujaelewa, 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 sasa ndo akataka kueleweshe vizuri kwa sababu ulikuwa umeshaanza kuona lakini bado hautaki kukubali matokeo. Okay.
Nikazimia kwanza. Afu ile wakati ni mie tu na wadogo yangu, mama anatumika kazi ya usiku, kaka anatumika kazi ya usiku.
Yeah. Ulizimia kweli? Ulizimia kweli au
Nilizimia kweli.
zimia zimia?
Nilizimia kweli, nikakosa.
Wow.
Nikasema no. Afu nikaamuka.
Ulipoamka nani alikuwa mwisho?